Tuanze kaunti ya Nyeri ambako kulingana na mwenyekiti wa kamati ya usalama eneo la Karatina Charles Mungari, 40 za wawili hao ambao wametajwa kuwa miongoni mwa majambazi sugu zilitimia walipokuwa wanajaribu kumteka nyara mfanyabiashara mmoja. Wenzao wawili walihepa kwa gari aina ya Toyota Probox na wanasakwa.
Tumekuwa hivi karibuni, tumekuwa na visa vya ujambazi, wizi wa mabavu, na hawa ndio wamekuwa wakitusumbua na wakisumbua wananchi. Leo hii imefika siku yao. Askari wetu wamewatafuta, wamefuatwa karibu wiki mzima.
Na katika kaunti ya Nakuru, Joel Muiru Kariuki amefikishwa katika mahakama ya eneo hilo na kushtakiwa kwa madai ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 7. Mshukiwa hakujibu mashtaka kwani mahakama imeamuru tathmini na ukaguzi wa umri wake ufanywe. Mshukiwa anastahili kufika mahakamani tarehe 10 mwezi wa Mei. Inadaiwa mshukiwa alimnajisi msichana huyo nyumbani kwake eneo la maili 6 wakati mama ya msichana huyo wa darasa la pili alikuwa hayuko. Hatimaye huko Baringo, wanaomiliki silaha haramu na wezi wa mifugo wameamrishwa kusalimisha silaha hizo au wakabiliwe kwa mkono mrefu wa serikali. Akiongea katika taasisi ya utumishi wa umma huko Baringo, mshirikishi wa serikali kuu eneo la Bonde la Ufa Wanyama Musiambo aliwataka machifu kuwataja wanaomiliki silaha haramu kwani makata ya kusajili silaha yamekwisha. Wanyama amesema wizi wa mifugo umekuwa donda sugu katika eneo hilo na imefanya eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo.
Hakuna kitu hapa tuna namba, they have no days. Na tuambie wale wanashirikiana na cartels, kama ni businessman, kama is any other person of any other station in society, kama awe officer wetu yule anaangalia kando cartels wakiangaisha watu, tunaambia hata hao they have no days.
Kadhalika, Wanyama amewataka machifu kukabiliana na pombe haramu ambayo imesababisha mamia ya vijana kuwa waraibu sugu wa pombe hiyo. Winnie Atieno, QTV.